Mambo vipi, ni aje? Uko poa, uko fresh? Mimi naitwa LAWTY, karibu katika E Trending kutokea Rick Media. Niko na Amirado, brother meni fulani hivi kutokea hapa hapa Rick Media.
Oh yeah.
Good news ni kwa wale wote wapenda burudani kwamba unafahamu siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 toka jana imetabiriwa kuwa tarehe ya neema. Unafahamu hiyo, Amirado?
Oh yeah, ni kweli.
Watu wengi waliposti sana kwenye mitandao yao kuisema kwamba siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020 itakuwa ni tarehe yenye baraka, so weka amen, na kama unaamini hivyo pia sema amen.
Amen.
Of course tunaamini hivyo na ndio maana tunakwambia amen.
Amen.
Okay, amen zienda kwa Queen Darleen kwa kutuletea baby girl, sema amen.
Amen.
Pia amen hizi bwana zimetua hadi Mbeya mjini kwa mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu aka Deiwaka. Deiwaka kati inatoka ulikuwa uko wapi?
Mbali kidogo.
Okay, mimi nakumbuka tule Deiwaka, Deiwaka of course though aka pia kutoka kwa Sugu aka Joseph Mbilinyi ambaye ni mbunge kutokea pale Mbeya mjini. Lakini tukiachana na hivyo pia mzee mzima Sugu aka Joseph Mbilinyi amedrop kwamba ama ametujuza kwamba leo bwana tarehe 10 mwezi wa 10 katuletea habari nyingine njema. Ehe, unataka kujua ni habari gani hiyo?
Oh yes, mimi niseme tu Yuga Laka Morocco umezaliwa siku na tarehe kama ya leo cause unaendelea kukusanya zile baraka pamoja na zawadi ambazo umeendelea kutunukiwa na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na siku ya leo bwana Joseph Mbilinyi aka Mr.
Amen.
Two, wenyewe wanamuita Sugu pia, ameweza kupata mtoto mwingine na yes.
Wa kiume.
Na mtoto huyu ameweza kumuita kwa jina la FREEMAN, na watu wengi wamekuwa tayari wamejiunganishia wenyewe, wameunganisha doti tayari lati.
Yeah.
Ya, wanasema kwamba mtoto labda jina amepewa FREEMAN Mbowe ama FREEMAN nani hapo?
Hii itakuwa ni FREEMAN, yani mwanaume ambaye yuko huru kwa sababu amezaliwa tarehe yenye baraka na ni huru.
Oh yeah?
Na kumbuka kwamba tarehe kama hizi ambazo zinafanana miezi, tarehe kidogo zinarelate na miaka, huwa zinatokea mara chache sana duniani. So akawa ni FREEMAN, yani kijana ambaye yuko huru.
Ya, ni kweli.
Lakini ukiachana na hivyo tu nikujuze kwamba mtoto huyu amezaliwa kwenye hospitali ya META hapo Mbeya, lakini vile vile tarehe hii ya leo hajazaliwa peke yake mtoto wa Sugu, amezaliwa pia na mtoto wa Queen Darleen pamoja na Isiaka. So utaona kabisa kwamba ni baraka, lakini pia mwezi huu umekuwa ni baraka kidogo kuzaliwa zaliwa watoto. Ukiachana na Queen Darleen, ukiachana na Mr. Two Sugu, vile vile Rose Ndauka alishare birthday yake siku moja na mtoto wake. Rose Ndauka ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 10 ambako pia alibahatika kupata mtoto wa kiume, yeye na mume wake Hafidh. So utaona mwezi huu kidogo ni mwezi wa watoto watoto, na ukirudi kwenye mastaa ambao walitaarifu na vitu vitu kama Ambalulu pia ameshawahi kutuambia kwamba pia naye ana jambo lake mwezi huu wa 10.
Oh yeah?
So endapo lingetokea basi jambo lingekuwa la heri, lakini jambo hili limetokea kwa mtu mzima Sugu ambaye amemleta kijana huyo hapo kutokea Mbeya ambaye ni FREEMAN. Na ikumbuke kwamba Sugu alifunga ndoa mwaka 2019 mwezi wa 8 tarehe 31 na mke wake afahamika naye kama Happiness Msoga. So ndoa yao sasa hivi ina kama mwaka.
Oh yeah?
Ndani ya mwaka tayari wameshapata blessing mbili kutoka kwa Shwan, na mtoto wake wa kwanza wa kiume aitwaye Shwan, wa Shwan, lakini alizaliwa huyu tarehe 15 mwezi wa 5 2019 na mtoto wake huyu wa pili anafahamika kama FREEMAN. Lakini si mtoto wa kwanza ama watoto peke yake kwa Sugu. Ikumbuke kwamba pia Sugu ana mtoto wa kwanza ama binti wa kwanza wa kike aitwaye Sasha ambaye alizaa na mwanadada Faiza Ali miaka kadhaa iliyopita. So Faiza Ali, I mean Sasha ni dada mkubwa ambako anafuatiwa na mdogo wake wa kiume ambaye anaitwa Shwan, ambaye baada ya hapo sasa Shwan ana mdogo wake wa kiume tena aitwaye FREEMAN. So utaona kabisa ndani ya mwaka mmoja wa ndoa ya Sugu ameshafanikiwa kupata watoto wawili, wote wakiwa ni wa kiume na wakiongozwa na dada yao aitwaye Sasha.
Oh yes, bana Alati, kuna watu ambao watakuwa wanatusikiliza sasa hivi lakini hawamfahamu vizuri Mr. Two ni nani, Sugu ni nani.
Yeah.
Mimi nipende tu nikukumbushe kwamba Mr. Sugu ni miongoni mwa waanzilishi wa awali kabisa wa hip hop ya Tanzania. Kwanza akiwa na Young Mob ambapo alishirikiana nao katika kinyang'anyiro cha Yop Rap Bonanza iliyokuwa inaandaliwa na akina Kim the Boys kipindi hicho, lakini pia alikuwepo Ibon Molim, Moalim ambao ndio walikuwepo katika kinyang'anyiro hicho cha Bonanza.
You okay? Okay.
Lakini pia Katika miaka ya 90 hivi ndipo ambapo Mr. Sugu aliweza kuwa yani ndo alianza kutrend katika miaka hiyo ya 90 ambapo, lakini pia Sugu ni moja kati ya wabunge ambao sasa hivi pia anaendelea kunyang'anyia tena nafasi ya kuwa mbunge wa Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Yeah.
Lakini pia ana album nyingi kati ya wana hip hop ambao tayari wanafanya muziki hapa Bongo, na nadhani bado anaendelea kufanya pia muziki, though sasa hivi kama anaachiachia kwa sababu ya siasa na nini, anafanya mara moja moja. Lakini pia ana album kama Mimi ni Mimi ambayo ilitoka mwaka 1995, lakini pia Ndani ya Bongo ambayo ilikuja baada ya hiyo ya Ni Mimi.
Okay. Yeah. Okay.
Lakini pia kuna album ya Niite Mr. 2 ambayo ilitoka mwaka 1998, lakini Millennia 2000, Muziki na Maisha 2001, akaja tena akaachia Sugu 2004, akaja tena kuna Coming of Age na nyingine nyingi sana, na hiyo inamfanya kuwa ni moja kati ya wana hip hop ambao wana album nyingi sana.
Yeah. Oh. Album nyingi. Okay, sasa hivi kibongobongo imekuwa ngumu kidogo kwa wasanii wa hip hop kuachia album. Wengi wao sana utasikia mimi naachia EP, naachia EP, lakini wamekuwa wavivu sana kuachia album.
Oh yeah?
Sugu mimi namfananisha kama Professor J because kwanza wako chama kimoja, lakini vile vile wote ni wabunge, lakini pia wote ni wanamuziki na wote wana album za kutosha.
Oh yeah?
Moja ya album ya Professor J ambayo bado inaendelea kuishi kwenye maisha ya watu ni Aluta Continua. Ni moja ya album ambayo naamini watu wengi walipata nafasi ya kuinunua na kusikiliza. Miaka ya nyuma kidogo, sijui Milado ulikuwa wapi? Utaniambia ulikuwa nyuma nyuma kidogo. Utakumbuka album hatukuwa na mfumo wa CD eh?
Oh yeah?
Wengi tulikuwa tuna tape.
Sure.
So kama kuna ngoma unaipenda basi unaingiza zako peni pale katikati, unarudisha, alafu inaanza tena.
Una rewind.
Ikiisha inabidi tena uzime, alafu tena urudishe, ama pale inakwambia rewind, unasikia tena zzz, zzz, ujue inarudi.
Oh yeah?
Lakini sasa hivi mfumo umekuwa rahisi kabisa na kuweza kufurahia vitu kama hivyo hapo kwenye muziki. So shout out sana kwa Mr. Two Sugu aka Joseph Mbilinyi kwa kuongeza tena idadi ya watu duniani, kwa sababu umetuletea FREEMAN na moja ya ngoma yake ambayo aliiachia muda mrefu kidogo na iliweza kubenki noma noma akiwa na mwanadada Aitham, inaitwa Freedom, ambayo ilikuwa inasema mimi nahitaji freedom.
Oh yeah?
Shout out kwa Tecno kuhakikisha kwamba tunawasiliana vya kutosha na tunatunza kumbukumbu zetu kwa kupiga picha. Hii hapa si nyingine bali ni Tecno Spark 5 Pro ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, lakini this time unaweza ukafanya pre-order ili uweze kuwa na Tecno yako kali kabisa na utakuwa mtu wa kwanza na kuweza kuenjoy picha za kutosha. Okay, shout out kwa Lifeline Technology kuhakikisha kwamba tunapata laptop kali zote. Wewe ushazoea kuandika laptop ina kipadi, yani ikitokea mwanga ni mweupe.
Oh yeah?
Sisi kumbuka unapata mwanga hadi wa kijani. So kumbuka kwamba unapata laptop hiyo ukifika madukani kwao ambako wanapatikana maeneo ya Kariakoo, lakini kuwafuatilia kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kama Lifeline Technology na utaweza kuenjoy. Ama kama unaona direction ni ngumu sana, hakikisha unatufollow Instagram na sisi tutakupa direction kuweza kupata simu kali kutoka Tecno, lakini vile vile kupata laptop kali kutokea Lifeline. Mimi naitwa LATTY.
Oh yes, mimi naitwa Mirado, ukipenda unaweza ukaniita Mr. Stories, na hii ilikuwa ni E-Trend.